Basi karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki. Tumesomewa mistari mingi, mistari 43 ya kitabu cha Kutoka mlango ule wa 28. Ili kufika mlango wa mwisho wa kitabu cha Kutoka bado milango 12 kufika mlango wa 40. Kichwa cha somo kinasema mavazi ya kuhani taswira ya wokovu. Mavazi ya kuhani taswira ya wokovu. Hii milango tuliyosomewa kwa haraka haraka ilikuwa inaongelea namna kuhani wa Agano la Kale alivyotakiwa kuvalishwa. Tutakuja kuyapitia yale mavazi tena. Tumeshasoma hiyo mistari, kwa hiyo tutaifafanua tu kwa ufupi, lakini tumesikia. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaelekeza, anamwambia Musa japo hawatafanya sasa hivi, watakuja kufanya kwenye milango ya baadaye baadaye, lakini Mungu anaendelea kumpa taswira. Mnakumbuka kuanzia mlango wa 25 alianza kumwambia maandalizi ya namna ya kukutana na wana wa Israeli katika habari za ibada. Sasa hapa yuko kwenye hatua ya kumwandaa mtumishi wa ibada ambaye ni kuhani, lakini alianza kaongelea sanduku la agano ambalo lilikuwa na mambo yote yale mnakumbuka. Akaja akaongelea meza ya mikate ya onyesho, akaongelea kinara cha taa, na vyote vilikuwa ni taswira. Hii ni picha. Haya mambo tukiyasoma mistari yote hii, tusipo yeweza kupata maana yake katika maisha ya Mkristo wa Agano Jipya, itakuwa haina maana. Ndio sababu watu wakifika kama hapa hii sehemu anairuka, hawaoni ujumbe kwa sababu hawana uwezo wa kungamua ujumbe wa Mungu katika Agano Jipya linahusiana vipi na Agano la Kale. Kwa hiyo tutaona, kwa hiyo mistari iliyofuata baadaye kaongelea namna ya kuandaa ile hema ya kukutania. Nadhani wiki iliyopita ndio tukaona alivyokuwa anaandaa madhabahu. Tukaona kwamba vile vitu vyote ilikuwa ni habari za utakaso, na hizo habari zote zinagota katika Kristo. Na leo tunakuja kuona habari za mavazi, huu ni utangulizi tu. Tunaona habari za mavazi ya kuhani. Na jina jingine la Biblia tutakuja kuona Kristo anaitwa kuhani mkuu. Kristo anaitwa kuhani mkuu. Kwa hiyo bado itakuwa inatuelekeza katika habari za Kristo, kwa sababu kama ungefanya mambo haya bila kazi ya Kristo ya ukombozi wa msalabani, bado ingekuwa ni hasara tu, haina maana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama walifanya likawahudumia, lakini yote yalikuwa nagota katika kufunua kwa Kristo na kufanya kazi ya ukuhani ya upatanisho wa milele na milele. Sasa niendelee tu kusisitiza kwamba sehemu kubwa ya Agano la Kale, sehemu kubwa ya Agano la Kale hasa katika yale mambo yanayoitwa sheria za matendo ya mwilini, sheria za matendo yasiyogusa rohoni, uvaaji kwa mfano, sheria za mavazi. Hapa tuongelee uvaaji kwa maana ya mtu ambaye anavaa nusu uchi akasababisha uchafu wa roho. Hapana, tuongelea kuchagua rangi, vitu kama hivyo. Tuliona kwamba zile rangi zilikuwa zinamaanisha habari ya ukombozi vile vile. Tuliona ni rangi za damu, rangi nyekundu, rangi za zambarau. Kwa hiyo hayo matendo tunapoyagusa tunatakiwa tutafute maana yake katika ukombozi wa Kristo, katika mambo yote yanayohusu agano la Yesu Kristo ambalo ndio agano jipya. Naomba nirejelee kama utangulizi tu, nirejelee katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 11. Twende haraka kidogo kabisa. Twende haraka. Waebrania muda wote. Mambo yote yalikuwa yanaendelea wakati ule. Mstari wa 11 anasema, Waebrania 9 anasema, lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu. Unaona ni habari za kuhani. Kwa hiyo huwezi kuongelea ndo kuhani mkuu, huwezi kuongelea mambo yote ukuhani bila kumgusa Kristo. Kwa sababu ndo kuhani mkuu. Lakini Kristo akishakuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo. Kwa sababu ashakuja, yani yaliyokuwa kulingana na wakati ule alikuwa anaongelea habari za wakati huu tunaosoma kwenye hiki kitabu wa Agano la Kale. Sasa alikuwa analinganisha sasa na baada ya Kristo kuja sasa. Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Na unaona kwamba baada ya kuja kwa Kristo tunaanza kuongelea vitu vingine. Na haachi kuviongelea, anaviongelea lakini anavileta katika maana ya Kristo. Mungu kwa kawaida ni kama anaweza kuleta ndoto. Mungu anaweza kaleta kitu halisi lakini anaweza kaleta taswira ya kitu. Ni kama alivyosema agano hili ni anasema mtakunywa mzao wa mzabibu Divai kama taswira, kama kumbukumbu ya damu yake. Au mkate kama kumbukumbu ya mwili wake ambao hatuwezi kuula mwili wake wenyewe, lakini ile ni taswira. Kwa hiyo Mungu huenda hupenda kutumia taswira ili kusudi atufikishe katika ukombozi wa Kristo. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Kolosai mlango ule wa pili mstari wa 17, akiongelea mambo mengine tofauti kidogo na haya, lakini yanayohusu agano la kale vile vile. Hapa alikuwa anaongelea ukuhani wa Yesu Kristo tuliotoka kusoma kwenye Waebrania 9 na 11. Lakini anaongelea na vitu vingine, kwa mfano katika Wakolosai 2:17 anasema hivi. Mambo hayo alikuwa ameanzia 16, anasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji au kwa sababu ya sikukuu na maandamo. Hivi vitu vilikuwa ni vitu vikubwa sana katika Ukristo wa Agano la Kale. Mambo ya vyakula, vinywaji, mambo ya kunawa mikono, kutawaza, sio anaitumia lugha gani hiyo, kuosha uoshaji wa mikono na nini. Anasema kwa sababu na habari za Sabato, mambo ya mwandamo wa mwezi, kusoma katika vitabu vya Agano la Kale mambo yalikuwa ni mambo muhimu sana, au Sabato. Anasema mambo haya ni kivuli tu. Kivuli lugha nyingine ni taswira. Jina jingine la kivuli ni nakala, ni sio kitu halisi. Kwa hiyo unaona kwamba hivi vitu vyote tutakavyokuwa tunakutana navyo vinavyohusu sherehe, sikukuu, na hapa hajagusa vile tulivyovisoma leo, lakini ni pamoja na mambo ya hekalu na nini. Vyote Yesu aliwaambia watu wasema, anasema livunjeni hili hekalu nitalisimamisha katika siku tatu, akiwa anamaanisha mwili wake. Kwa hiyo wao wakawa wanaona lile hekalu lilojengwa, kumbe lile hekalu maana yake ya mbingu ni mwili wa Yesu Kristo wa ukombozi. Kwa sababu ni katika hekalu ndipo tunapokombolewa, ni katika Kristo tunapokombolewa. Sasa watu wanataka kubaki katika taswira, wanataka kubaki katika nakala, katika photocopy, hawataki kwenda katika kitu halisi. Na wakati mwingine ni kutokufahamu, ni kutokujua. Sasa sisi tunasoma hii mistari hata ambayo ni ya taswira ili kusudi itupeleke katika kitu halisi. Hem twende sasa tuangalie hoja katika turudi pale kwenye Kutoka 28. Tuangalie sasa hoja kadhaa. Tunaona hoja nyingi. Nishasema baadhi ya hoja tutazitunza mpaka mlango wa 39. Hizi habari zitakuja hizi haya mavazi ya kuhani yatakuja kushonwa sawa vizuri au yatakuja kutengenezwa kiuhalisia kwenye mlango wa 39. Kwa hiyo hapa ni utangulizi wa taarifa ambazo za kuyaandaa na nini. Kwa hiyo vitu ambavyo sitaweza kuvigusa kuhusu huu mlango tutavikuta huko kwenye mlango wa 39 huko mbele. Kama vile ambavyo tuliona hema tutakuja kuiona kwenye mlango kama nadhani wa 35. Hema kutania vyote. Kwa hiyo vitu ambavyo tutakuwa hatukuvigusa unakuta vinarudiwa pale pale, kwa hiyo tutakuja kuviona. Leo tutaona kipengele cha kwanza kinasema, tuko tunaangalia kipengele kikubwa kinasemaje, somo hili kubwa linaongelea habari za ukuhani na mavazi yake. Kwa hiyo tulisema kichwa cha habari, kichwa cha somo la leo kinasema mavazi ya kuhani ni taswira ya wokovu. Hakuna kitu chochote Mkristo anachotakiwa kufanya ambacho hakina taswira ya wokovu ndani yake. Hakina taswira ya maisha yetu ya mbinguni. Tunaweza tukafanya vitu vingi, tunaweza kufundishana utakatifu cha Mungu, kupendana, kusaidiana, lakini hivi vitu vyote kama havina uwezo wa kutujenga kwenye habari za wokovu vitakuwa ni ubatili mtupu. Sasa tuje katika ya haya mavazi, na hatutayapitia kwa undani zaidi, tutakuwa tunaangalia maana yake zaidi kuliko jinsi yalivyoshonwa. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa hoja ya kwanza. Kwa hiyo inasema kuhani wa agano jipya ni Mkristo. Kwa hiyo tunatoka sasa katika kuhani ambaye tumeona ni Haruni na wana wa Haruni, amewataja wanne, Abihu, Nadabu, Ithamari na Eliezeri. Anasema na kuhani na baba yao. Anasema hao ni makuhani wa kutumika patakatifu wa Mungu katika hekalu lake, katika hema lake. Wakati ulikuwa ni hema. Lakini tunakuja kuangalia sisi au watu walishaondoka miaka mingi sana. Sasa sisi huu mstari, hii sura ya leo inatuambia nini katika maisha yetu? Hem tuangalie. Inatuambia kwamba hoja kwanza inasema kuhani wa agano jipya ni Mkristo. Ndiyo kuhani. Ukuhani wetu unaweza kutofautiana kiwango, lakini mtu yeyote yule sio mtu Mkristo kwa maana yeyote ambaye ameitwa jina tu, akaenda akajibatiza jina. Wengine hata habatizwi na mtu. Anajipa tu jina, anajiita Emmanuel, anajiita Joseph, anajiita yote vile. Sina maana hiyo, na maana ya mtu aliyesikia neno, akaliamini, Akalikiri jina la Yesu Kristo. Huyo kimsingi ndiye Mkristo, maana halisi ya Mkristo. Akamkiri Kristo moyoni. Sasa huyo mtu ndiyo kuhani. Na tutakuja kuona maana yake. Maana yake ni msingi sana kwa sababu leo okay, nisitangulie kwenda pale, nitaigusa baadaye kidogo. Tusome kuanzia mstari wa kwanza wa Kutoka 28, anasema, nitasoma mistari michache tu. Anasema, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu. Tutaona kwamba kuna hii habari ni ya mavazi. Hii ni habari ya makuhani. Na mavazi yawe matakatifu na utukufu, kwa utukufu na kwa uzuri. Tutakuja kuona kipengele pia habari kwamba uvaaji wetu lazima uwe na sababu ya uzuri. Kwa hiyo kuna habari za uzuri ndani yake. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa na anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayoyafanya ni haya. Nitatumia neno dirii ya kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watamfanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. By the way, unaona hizi rangi tatu. Tumeona kwamba tumeshasikia labda mara kama 100. Haziwezi kaingia tu kwa bahati mbaya. Tukaona tushaona maana yake. Lakini hapa tunaona kwamba Mungu anataka kuandaliwe makuhani, lakini hataki waende hivi hivi, anatoa sheria ya uvaaji wao. Sasa ina maana gani katika maisha ya kila siku? Tunaona hoja ya kwanza, tutakuja kuongelea habari ya mavazi. Tuanze na habari ya kuhani ni nani? Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema kuhani wa Agano Jipya ni Mkristo. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza, huu mstari wa watu wa makanisa hawa si ndio wanaitwa warokole, si ndio watu gani? Wanaupenda kweli. Nadhani wanaweza mtu akiwa anahubiri anaweza akahubiri huo mstari baada ya wiki mbili akahubiri tena, baada ya wiki tatu akahubiri tena. Yani ndiyo mistari yao. Hawawezi akasoma Biblia yote lakini wana mistari yao wanayofurahishwa nayo. Hawafurahishwi na Biblia, wanafurahishwa na baadhi. Biblia inasema katika Petro wa kwanza mlango wa 2. Nafikiri ndio mara ya kwanza kuhubiri mimi mstari. Sio kusema na naujua na tunaujua sana lakini hatuhubiri tu ni mradi kwa vile tumependezwa na hiyo. Leo nimehubiri kwa sababu habari za mavazi na ukuhani zimeongelewa. Mstari wa 9. Petro wa kwanza 2:9 anasema hivi. Bali ninyi, alikuwa anaongelea na kanisa, alikuwa wacha Mungu, alikuwa anaongelea na watu walioamini Yesu Kristo. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ukisoma kwenye kitabu cha King James wala hajaongelea ukuhani, ameongelea makuhani wa kifalme. Anasema ninyi ninaoongea na ninyi ni makuhani wa kifalme. Yaani makuhani wakubwa hao. Kwa hiyo unaona kwamba wakati yeye alikuwa anasema kule kwa Agano la Kale alikuwa anaongelea akina nani? Haruni na wanaye. Lakini anasema ninyi watu wa Agano Jipya ndio makuhani, mko katika ule utumishi wa ukuhani ninyi. Wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hem, turudi nyuma kidogo tusome mstari wa 5, tuko kwenye mstari wa 9 hapo. Tuende mstari wa 5 sura hiyo hiyo. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Unaona kwamba makuhani ni watu wa Mungu. Ndio makuhani. Na tutakuja kuona kazi ya kuhani ilikuwa ni kutumika mbele za Mungu. Ilikuwa ni kuleta upatanisho. Leo hii tutakuja kuona kwamba ni hoja inayofuata mahususi kabisa kwamba upatanisho mkuu, kuhani mkuu ni Kristo, lakini sisi ni makuhani, watumishi, wasaidizi wa Kristo. Kazi yetu ni kuipatanisha dunia. Naomba aliyelala amke. Kazi yetu ni kuipatanisha dunia. Mguse jirani yako hapo, mwamshe. Mwambie atoke hapo, akaenda akarudi. Tafadhali. Simama. Okay. Kwa hiyo tunaona kwamba ukuhani ni kazi ya kuhani ilikuwa ni kupatanisha.
Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuleta watu pamoja mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema ukuhani wa kifalme. Twende tukasome katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6. Ufunuo 1:6 Biblia inasema, Ufunuo 1:6 anasema hivi. Anasema na kutufanya kuwa ufalme, akiwa anaongelea watu wa Mungu, na makuhani kwa Mungu. Yesu Kristo ukisoma kuanzia nyuma huo mstari kuanzia, anasema tumefanywa kuwa wafalme na makuhani wa Mungu. Ni rahisi kusoma haya mambo ukaona tu ni vitu vidogo vidogo. Lakini ni vitu vikubwa anavyosema ni Mungu, ni habari za mbinguni. Hivi ni vitu vikubwa kuliko ufalme wa duniani wote ule. Hivi ni vitu vikubwa kuliko kazi inayofanyika popote pale kwenye uso wa dunia. Ni vitu vikubwa. Anasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yetu. Anaendelea kuongelea kwamba sisi ndio makuhani. Agano la Kale watu wa kawaida walikuwa hawaitwi makuhani. Makuhani watu waliotengwa wa ukoo wa Lawi, ukoo tena sio kila Lawi hapana, ni ndani ya Lawi ukoo wa Haruni. Ukoo wa Haruni peke yake. Watu wengine walikuwa na mtu alikuwa hana uwezo wa kwenda labda kupata labda kuomba msamaha kwa Mungu, labda amemkosea Mungu, kufanya maombi yote alikuwa lazima apitie kwa kuhani. Lakini sisi tunaambiwa kwamba sisi ndio makuhani wenyewe, hatuna mpatanishi mwingine mwanadamu. Yaani mtu akishaokolewa tu moja kwa moja tutakuja kuona kwamba anamkaribia Mungu moja kwa moja. Tulikuwa kwenye Ufunuo mlango wa kwanza, Ufunuo mlango wa 5. Tuende Ufunuo mlango wa 5. Tusome mstari ule wa 9 na 10 anasema hivi. Ufunuo 1:9 na 10 anasema hivi. Ufunuo 5 samahani, sio Ufunuo 1. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Watu wa kila kabila. Hawa ni watu waliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu unaongelea habari za kufa kwa Yesu Kristo, wakakombolewa na Kristo. Na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nani ambaye anahisi kwamba sio kuhani kwa Mungu? Na kuhani ni mtu mkubwa. Sio kila mwana wa Israeli alikuwa na nafasi ya kuwa mkuhani. Lakini sisi tumefanya mkuhani wa Kristo. Kusoma katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 61, napo sio mbaya twende kule kusudi labda ili eneo sitalihubiri tena kwa hivi karibuni. Kwa hiyo tulihubiri kwa ukamilifu. Isaya mlango ule wa 61 mstari wa 6 anasema hivi, Isaya 61:6. Huu Isaya 61 tutairudia baadaye, mstari wa 10 tutakuja baadaye, lakini tuanze na mstari wa 6. Anasema hivi, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Isaya alikuwa anaona mambo ya baadaye yaliyoko mbele, alikuwa haongelea mambo ya nyuma ya kina Haruni, alikuwa anaongelea ujio, hapa alikuwa anaongelea habari za ujio wa Yesu Kristo na utawala wa milele. Anasema mtaitwa makuhani wa Bwana. Mtu akipewa cheo alafu asikiheshimu wanamnyang'anya. Mtu akipewa, kwa mfano mtu akiteuliwa alafu asiende kuapishwa, asionekane pale, watamnyang'anya kile cheo, watampa mwingine. Ni kama ndivyo alivyofanya kwa taifa la Israeli. Mungu aliteua liwe taifa lake na nini anasema likakataa, anasema basi tutawanyang'anya, tutawapelekea wengine nao watasikia. Kwa hiyo lazima tu kama tumevishwa ukuhani wa Kristo, lazima tuubebe, tuupokee, tuupende, tufanyie kazi.
Amina.
Ndio maana yake. Kuhani, sasa tuangalie maana ya sisi kuwa kuhani tofauti na kuhani na ukuhani wa agano la kale. Maana yake nini? Maana yake ni hii hapa. Ni watumishi wa Mungu. Hatuhitaji kupita kwa mtu mwingine au kwa nguvu nyingine au kwa cheo kingine kumkaribia Mungu. Watu wa kale walikuwa wanatakiwa wapite kwa kuhani. Tutakuja tumeona pale kwenye mlango wa 28 kwamba ndo atakuwa anawapatanisha watu na Mungu, na kama mtu alikuwa labda na jambo alikuwa anapeleka dhabihu zake na sadaka zake, kuhani anazipokea kwa niaba yake, anapeleka mbele za Mungu, Mungu anamkubali. Ulikuwa unahitaji mpatanishi. Leo hii kuna makanisa tukitaja kanisa kubwa kabisa kuliko wote lenye tabia ni kanisa la Wakatoliki. Wana watu wanaitwa Kuhani ukisoma kwenye kitabu cha King James au Biblia yote ya Kiingereza, kuhani anaitwa a priest. Priest kwa Kiswahili ukimtafsiri unaweza kumuita kuhani au jina jingine ndo padri. Wakatoliki hawezi, ndio sababu hawezi kaenda kumwomba Mungu msamaha mpaka aende kwa padri amwambie shida zake, padri ndo amwombee kwa Mungu. Na wakati mwingine asimwombee kwa Mungu, anamwombea kwa Maria au kwa watakatifu, na watakatifu ndo sijui wataamua kwenda kwa Mungu au nini. Sasa hiyo ni kanuni ya kumkataa Yesu. Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja anasema alivunja viambaza vyote akatupa uhuru wa kumkaribia Mungu bila kupitia kwa mwingine yoyote ile isipokuwa kupitia kwa Kristo ambaye ndo Mungu mwenyewe. Tunamkaribia Mungu moja kwa moja. Lakini leo hii mtu akifanya dhambi kama ni Mkatoliki wa kweli, na makanisa mengine yako mengi. Sasa hivi hata kwenye ulokole na kuhakikishia. Leo hii mtaweza kaenda kuomba mpaka aende siku kwa mchungaji akamuombee. Mchungaji niombee hiki. Na watu wanapenda hizo habari. Ni uvivu, wakati mwingine ni ujinga. Nenda piga magoti mwambie Mungu wako, asipokujibu ujue kwamba huna masikio ya kusikia, lakini Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Biblia inasema kazi ya kuhani, na ambayo sasa kwenye agano la leo, amini katika makanisa ya leo, makanisa mengi ya leo, kazi ya kuhani ilikuwa ndiyo kumpatanisha watu na Mungu, na mfano tuliotoa ni hao wanaoitwa mapadri na maaskofu na makuhani. Siku hizi kuna watu wanaitwa makuhani wamerudi. Kwa hiyo unasikia kuhani fulani. Kuna kuhani mmoja yuko mitaa hapo karibuni. Si anaitwa kuhani nani nimesahau. Si Elia, si Musa, si nani? Musa. Hiyo ni kumkanyaga Kristo. Kwamba Kristo alikuja akaondoa taswira, akaondoa kitu ambacho ilikuwa ni picha tu, akaweka kitu halisi. Kwa hiyo tunamkaribia Kristo moja kwa moja bila kufanya nini? Leo wanarudisha kitu kile kile. Ndicho wanachofanya Wayahudi wa leo. Wayahudi sasa hivi kule Yerusalemu wako wanajenga, sijajua wamefikia hatua gani, lakini na michango inaendelea kote kote duniani kuandaa hekalu ambalo Yesu Kristo alilivunja. Anasema nitalivunja ili hekalu itavunjwa na hakuna jiwe litakalo juu. Wao watalijenga la tatu ili kusudi watu wawe wanapeleka kwenda kuchinja wanyama, watumie damu ya wanyama. Hawataki kusikia damu ya Yesu Kristo. Hawataki mpatanishi Kristo, wanamtaka mpatanishi ambaye ni mwanadamu. Wanataka wanajificha nyuma ya agano la Kristo la zamani la Mungu, agano la kale, lakini kazi yao kubwa ni kumpinga Kristo. Nani ananielewa? Ndiyo maana yake. Lakini kwa nje nje utafikiri wanaifuata Biblia. Kwa nje nje watakwambia tuko kwenye misingi, hapana. Sio maana yake kabisa. Kwa sababu Mungu anasema ninyi ndio makuhani sasa. Twende katika kitabu cha Tito. Tuanzie kwanza kwenye Timotheo. Timotheo tuko kwenye Agano Jipya. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Huo nishausoma sana, ngoja niuseme. Biblia inasema anasema twende pale, si ninaujua lakini si utumiagi sana. Na inasema Kristo ndiye mpatanishi pekee. Anaongelea habari za Kristo kama mpatanishi pekee. Biblia inasema mstari wa 5, Timotheo wa kwanza 2. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Leo hii watu wakitaka kupatana na Mungu kwenye makanisa yao na madini dini yao, wanaenda wanamtafuta sijui kuhani. Wanamtafuta sijui padri. Mungu anasema pana, mpatanishi ni mmoja, ni Kristo. Hakuna mwanadamu anayeingia hapo katikati. Anaweza kwambia hapana, tunakupatanisha na Kristo. Sasa mnafanya nini pale? Mwache Kristo afanye kazi mwenyewe. Mimi na Kristo wangu moja kwa moja. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Jina lake jingine, na anasema na ni mwanadamu. Huhitaji mwanadamu mwingine, anasema ni mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuhitaji kuhani katikati yetu. Tusome kutoka katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 16 mstari wa 20. Yohana 16:20. Yohana 16 anasema mlango wa 20, mlango wa 16 mstari wa 20, na some Yohana 16:26. Yohana 16:26 anasema hivi. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Yesu alikuwa anawaambia wakati atakapokuwa ameshatukuzwa, ameshakufa na kulipia na kuwa dhabihu.
Na kumwaga damu yake. Wakati alikuwa bado Yesu hajatukuzwa, Biblia inasema. Kwa hiyo ni kama alikuwa anaenda katika agano la kale, lakini yuko analiandaa agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Anasema na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi. Alikuwa anataka kusema Kristo anaambia wanafunzi wake na kuambia wewe na mimi. Anasema hata mimi mwenyewe, yani hamuhitaji sana nimpitie kwangu. Mnao uwezo wa kumwendea Baba moja kwa moja. Na sio kusema kwamba Kristo hana nguvu moja na Baba, hapana. Lakini manake Mkristo ana mamlaka ya kumkaribia Mungu katika hatua zake zote, katika nafsi zake zote. Anasema hata mimi mwenyewe sihitaji kuwaombea. Lakini leo watu wanakuambia anaombewa na Maria, anaombewa na mtakatifu, anaombewa na vitu vile, vitu vyote ni kumpinga Kristo na havina faida. Havina faida. Havina faida hata kidogo. Biblia inasema, hem tuende kwenye mstari mmoja muhimu. Tuko tunaangalia kwa nini sisi ni makuhani. Au katika Agano Jipya thamani yetu kama makuhani. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 15 na 16 anasema hivi. Anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu. Unaona kazi zote ni habari za makuhani. Kwa hiyo hata tutakapokuwa tunaongelea mavazi, lakini tayari tunajua mavazi ni jambo la nje tu, lakini tunaona ile kazi inahusu nini, yule mtu ni nani na malengo yake ni nini. Mavazi itakuwa ni kama kukamilisha tu. Mstari wa 15 anasema, Ibrania 4:15 anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Alikuwa anaongea katika hali kama ya hasi, mlengo wa hasi. Lakini anafafanua anasema bali yeye alikuwa anaongelea habari za Yesu. Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 16 na 8 anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Anasema tuna kiti cha rehema ni kumfikia Mungu Baba alipo. Kati mioyo yetu kumwanguka mbele za Mungu Baba. Leo hii kuna sehemu kubwa ya wanadamu duniani mioyo yao haiwezi kumkaribia Mungu yeyote yule isipokuwa atapitia kwenye ngazi nyingi nyingi hapo katikati. Anaweza kapitia kwa mchungaji, si akapitia kwa askofu, si baadaye kaenda mpaka kwa papa, si fanya nini ndo baadaye anaweza akajibiwa. Mungu anasema hiyo ni dini ya kibinadamu. Ni upotefu. Ni ukosefu, ni msingi ni kukufuru. Kukufuru ni kumshusha Mungu. Mungu anasema mimi nimewapa hiki, wewe unasema hapana hiki sio chenyewe, sisi tuna hiki. Alafu bado mnamhusisha Mungu, hapana. Sio kweli. Lakini mimi nasema tukijongee kiti cha rehema. Na hiyo ndio kazi ya kuhani. Kuhani alikuwa anafika kwenye kiti. Rehema ni sehemu ya msamaha, ni sehemu ya kujibiwa maombi yako, mahitaji yako, kilio chako, shida zako, vyovyote vile ulivyo navyo na furaha zako zote zinamfikia Mungu bila kupitia kwa mtu wa wakati. Lakini leo dini za kihunihuni zinaendelea kuweka watu wakati kibao. Wakati huo sio kwamba anaingia kwa bahati mbaya. Kwanza ni kuzuia maombi yako, ni kuzuia huduma yako mbele za Mungu, lakini pia ni mtu wakati anafanya nini kwenye biashara? Mtu wakati ni dalali. Dalali anakupa bei tofauti na uhalisia. Anakuambia hiki shilingi ngapi? 100,000. Anakuambia bei kama anakuambia ni 130,000, 50,000. Ana 50 yake. Leo hii watu hawawezi kuomba kitu kwa Mungu mpaka wakilipie. Kana kwamba Mungu anafanya biashara, Mungu afanye biashara. Wanadamu ndio wanafanya biashara. Wanadamu wanafanya biashara. Na watu kwa sababu ni wazito wa mioyo na masikio wanabebeshwa tu vyovyote vile. Hii sura tuliyosoma mistari ya 43 kwa wanadamu ni kazi ngumu sana. Kusoma maana yake na kuitafakari kiroho. Hawezi. Lakini hata kuja tu akaielewa akaipokea nayo hataki. Kwa hiyo nadhani na mkono wa shetani nao unakuwa umeingia huko. Kwa hiyo tunaona hatumhitaji mwanadamu, hatumhitaji padri, hatumhitaji Maria, Kristo ameshamaliza ile kazi. Twende kwenye hoja ya pili. Twende kwenye hoja yenye mavazi sasa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba anayevaa ni nani, ni kuhani. Kuhani nani tumeona. Sasa tuangalie yale mavazi. Neno kwa ufupi tu. Tusome mstari ule wa pili, twende kwenye Kutoka 28.
Kipengele cha pili kinasema, cha kwanza tumeona maana ya kuhani nani, na sisi kuhani, na tuhitaji mtu wakati, hatuhitaji dalali katika kumfikia Mungu, kumfikia Kristo. Hatuhitaji dalali, tunahitaji Maria, hatuhitaji mtakatifu, hatuhitaji malaika. Tunaenda moja kwa moja. Biblia inasema mpatanishi ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Biblia inasema, hoja ya pili inasema vazi la utakatifu na wokovu. Sasa tumetoka kuona yule ni nani, yule kuhani ni nani. Sasa tuje kwenye yale mavazi ambayo ndio somo kubwa la leo. Mavazi yale yana nini, ujumbe wake ni nini? Au kule kusikiliza mistari 43 tu tumesikia mavazi rangi za zambarau, blue na nyekundu, na zabihu na joho na naivera na nini. Maana yake ni nini? Kwanza kabla ya kwenda kwenye maana, hebu tuisome ile mistari. Nasoma mistari michache tu. Kutoka 28:2 Biblia inasema Kutoka 28:2. Kutoka 28:2 sema nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Huu mstari tutaurejelea tena. Tusome mstari wa 4. Anasema wa 4 pale anasema hivi. Na mavazi watakayofanya ni haya. Kifuko cha kifuani ambacho nimesema ndo diri, na naivera na joho na kanzu ya kazi ya ulembo na kilemba na mshipi. Ngoja nifafanue haya mavazi yako wapi. Kifuko cha kifuani ni diri, ni kama kitu kinawekwa kifuani sehemu kama hii. Ni kitu kama kingao fulani kinawekwa kifuani. Na kitakuwa na vito na manini kule mbele hapo nyuma tumeshasoma. Kifu ambacho kinaitwa diri. Kwenye Agano Jipya inaitwa diri ya haki. Naivera ni kama kikoti cha kuvaa kinadondokea mbele. Leo hii ukiona mapadri kwa watu ambao walishaenda kwenye makanisa ya Katoliki, kama sisi tulikuwa Makatoliki, anavaa baadaye anachukua kinguo fulani anakivisha mbele kinaanguka na nyuma. Hicho wanakuwa wanamwiga Haruni. Shetani huwa haenda akaanzisha kitu chake. Anaenda kitu cha kimungu hata ambacho Mungu ameshamalizana nacho. Yaani kwa mfano Mungu amemalizana na Sabato, lakini watu wanaenda wananyofoa Sabato, wanaishikilia mpaka milele. Hawawezi wakaenda katengeneza kitu chao. Lazima watafute kitu kukihararisha wakipitishe nyuma ya malengo ya Mungu. Naivera tunaiona hiyo. Kama kikoti. Alafu juu ya naivera kuna joho. Joho sasa ni vazi la nje kidogo. La nje kidogo kubwa. Na ndani kabisa kuna kanzu. Na ndani ya kanzu kwenye mlango mstari wa 42 walikuwa wanatakiwa wavae suruali. Nani anaweza akausoma? Tusome mstari wa 42. Twende mbele kidogo. Sema nao wafanyie suruali za nguo ya kitani. Na actually nitakuja kuifafanua kwenye mlango wa 30. Tutakuja kugundua kwamba Mungu anaposema wanaume na wanawake wasivae nguo zinazofanana, akishasema kwamba suruali wanavaa wanaume, maana kwa lugha nyingine anasema wanawake wasivae. Suruali alishasema wasivae sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba anawavalisha hivyo vitu na ameongeza vitu kama mshipi wa kufunga, ni kama mkanda, na kadhalika. Na kilemba, nguo ya juu. Leo hii ukienda kwenye makanisa watu hawahubiri mpaka wamevaa vitu kichwani, vilemba. Yesu Kristo anasema mimi hivyo vyote nimeshamalizana navyo. Mimi nimemalizana navyo, lakini wao wanashika hivyo hivyo, wanashika sabato hiyo hiyo, wananawa mikono. Wanatumia chetezo, wanaendelea siku kuweka ubani. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo bado wanashikilia wanataka taswira, hawataki kitu halisi. Biblia inasema Kristo ndio manukato ya Mungu. Ule ubani unaotumika kwenye makanisa ilikuwa ni taswira ya Kristo. Baada ya Kristo kuja, Kristo, Biblia inasema Mungu alipendezwa na harufu ya utukufu wa Kristo maanaye. Kwa hiyo tumeona hayo mavazi. Twende kwenye maana ya mavazi haya ni nini? Tumeona kwamba Mungu anataka makuhani zake wavae. Mavazi ameyataja, tumeyaona kwa ufupi. Sasa haya mavazi ni nini sasa? Tumegundua kwamba sisi ndio makuhani. Sisi tunamwamini Yesu Kristo. Sasa je, na sisi tuendelee kuyavaa au maana yake nini? Twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 61. Nishasema Isaya tungeweza kusoma 60, tunaanza kusoma 61 sehemu fulani. Twende Isaya 61 tena. Mstari wa 10 anasema hivi. Akiongelea habari za baadaye za ujio wa Yesu Kristo. Kwa sababu katika watu waliotabiri habari za ujio wa Yesu Kristo hakuna aliyemzidi Isaya.
Pale alikuwa anaongelea habari za Yesu Kristo atakapokuja, makuhani zake watafanya nini? Anasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua na nini. Unaona kwamba yale mavazi ya vilemba na nini, kumbe alikuwa na ni taswira ya wokovu. Nirudie ule mstari. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Mungu anaongelea habari za wokovu, mavazi ya wokovu. Mavazi ya wokovu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema hawa makuhani wavae hivi wavae hivi, alikuwa anataka makuhani waliookolewa, waliovalishwa wokovu wa Kristo, vazi la haki. Twende katika kitabu chao. Twende kwenye tulikuwa kwenye twende mbele kidogo, twende kwenye tulikuwa 61 Isaya. Twende 64. Isaya hiyo 64. Tuangalie maana ya vazi. Sisi tumetoka tunaona kwamba tunavalishwa vazi la haki, vazi zuri, vazi la Kristo. Tunakuja kuona kwamba ndo vazi la Kristo. Mstari wa 60 na Isaya 64, mstari wa 6 anasema hivi. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Matendo yote ya haki yamekuwa kama nguo, hilo ndo vazi no? Iliyotiwa unajisi. Kwa hiyo ni mpaka tuvuliwe nguo, matendo yetu binafsi ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Ni kama mtu aliyevaa nguo chafu inayonuka, yenye chawa, yenye wadudu wote viroboto na nini, Alafu tunavuliwa hilo, tunavalishwa vazi la haki la Kristo. Kwa hiyo na hii ndio kanuni ya kusoma Biblia. Mungu anapoongelea kitu kama mavazi, hebu nenda kaangalia sehemu nyingine anaongelea nini yale mavazi. Huko alikuwa anaongelea mavazi matakatifu ya utumishi ya utukufu na nini. Hapa tunaangalia anaongelea mavazi ya wokovu. Mungu anataka hataki kuhani anayevaa mavazi yanayopendeza kama Haruni, anataka mtu aliyevaa mavazi ya wokovu, aliyevua mavazi ya matendo yake yeye akafunikwa. Leo hii kuna watu wanataka kwenda mbinguni kwa mavazi yao, amini kwa matendo yao. Lakini Biblia inasema matendo yetu wote ni kama mtu aliyevaa nguo iliyotiwa unajisi, hataruhusiwa, hatapokelewa. Lakini huku tumeona kwamba tunavalishwa vazi la haki la Yesu Kristo. Twende katika Agano Jipya. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye Agano Jipya twende tumalize tusome kitabu cha Zakaria. Zakaria mlango ule wa 3. Zakaria 3 tutasoma mstari wa kwanza, tutasoma wa 3 na wa 5. Zakaria 3:1 anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Unasikia mambo yako pamoja. Habari za ukuhani utasikia maneno ya mavazi vile. Kama ambavyo tulikuwa tumesoma mambo ya mavazi na makuhani. Kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Hapo tunaongelea habari za utakaso hapo. Bwana kama mstari wa turuke kidogo tuende mstari wa 3. Yoshua Yohani mkuu. Sio yule Yoshua zamani, yule Yoshua wakati baada ya kuwa ametoka utumwani. Mstari wa 3 basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Huyu mtu unaona taswira ya kwamba hajavalishwa vazi la haki. Mungu anasema nataka nikuvue mavazi ya machafu, nikuvue mavazi ya majivu, nikuvalishe vazi la wokovu, vazi la haki. Lakini Wakristo hawataki hizo habari. Wanataka waendelee kwenye mavazi yao wenyewe. Muda wote tunapovaa mavazi yetu, tusipovaa mavazi ya Kristo, tusipovaa tunanuka, tunachafuka, tunachawa, tuna roboto, tuna kunguni, tuna kila kitu kichafu. Anasema mstari ule wa 3 anasema hivi. Basi Yoshua alikuwa amevaa mavazi na ni kuhani mkuu huyo. Nguo chafu sana. Naye alikuwa akasimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni hizi nguo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Ni taswira ile ile kwamba uvaaji wa zamani alikuwa amevaa na nyang'anywa na anaondolewa, anavalishwa vazi la haki. Vazi la tunaona ni vazi la Yesu Kristo. Hem, tuende tukathibitishe katika Agano Jipya. Tuende katika nani anaelewa ninachosema au naongea peke yangu? Usipoelewa haya mambo ni rahisi kuanguka kirahisi sana. Hii Ukristo wa kwenda kwa ukaenda sijui naenda kwa fulani ananiombea, Ukristo ni ule Ukristo dhaifu kabisa.
Kila mweleka utakapokuja utakudondosha chini. Lazima tufike sehemu fulani tujue mavazi yetu ni nini. Tujue ngao zetu ni nini. Tujue upanga uko wapi. Tuweze kupambana. Shetani, kazi ya shetani ni mbaya sana, anapambana na ulimwengu, anapambana na Wakristo. Lakini hatujui hata mavazi. Hivi ni nani ulishawahi kuona mavazi ya wanajeshi? Yanafanana mavazi ya mwanadamu wa kawaida? Hapana, mavazi yao yako imara. Na unaweza kukuta amevaa kitu, anatembea na vitu utafikiri ni nyumba nzima anayo kwenye mwili wake. Leo hii Ulaya wameanza kupigana vita. Vita vya dunia vita. Nani hajasikia hizo habari? Kwa hiyo naomba mtaniita nabii nitakapo maana masomo ya vita vya tatu nimeanza kuyafundisha mwaka juzi nadhani. Nianza mwaka 2020 kabla ya corona. Nikawa nawaambia vita vinakuja, vita vinakuja, vita vinakuja. Kwa hiyo naomba mkitaja manabii wenu na mimi niingize humo, sawa? Kwa sababu nilisema kabla haijatokea, leo wameanza. Warusi wameingia pale, Ukraine na Marekani na mashida wake wako wanasomba sherehena za vilipuzi kupeleka huko na wenyewe. Mataifa 30 dhidi ya mataifa mengine kama 10 mashariki. Haya. Mlango wa 22 Yohana, Mathayo, twende Mathayo. Yohana baadaye. Twende Mathayo, tuanze na Mathayo. Injili ile ya kwanza kabisa. Mlango wa 22. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akiongelea habari za mavazi, anaongea mavazi ya watu wake na nini na nini. Japo kuna sehemu nyingine Mungu anaongelea mavazi, anaongelea sehemu, lakini tuangalie mavazi yanayohusiana na utumishi, na utukufu na wokovu. Tulete zile hoja pamoja tuone Mungu ananena nini na sisi katika mioyo yetu katika agano, katika Mkristo agano jipya kama mimi na wewe. Mathayo 22 mstari ule wa mwanzoni tu pale. Tuanzie mstari wa tusome mstari wa 11. Mathayo 22:11 nasema. Mathayo 22 mstari wa 11. Mathayo 22 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Unaweza kutofautisha wokovu na vazi la haki. Tunaongelea kwamba yani kitu pekee alichoona yule mtu amepungukiwa kwenye ile harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana wa Mungu ilikuwa ni vazi. Alikuwa hana vazi la harusi. Wengine wote wana sare, wana vazi la harusi. Anasema mstari wa 12 anasema akamwambia, rafiki uliingiaje humu nawe huna vazi ya harusi? Biblia inasema nitafurahi sana katika Bwana kwa kuwa Bwana amenivisha mavazi ya wokovu. Alikuwa hana vazi. Huyu mtu alikuwa hajaokoka, anataka kupenya kuingia katika kusanyiko la waliookolewa. Hii ni lugha ya picha by the way. Huwezi kufika mbinguni bila kuna nini, lakini ni lugha ya picha hii bado. Kwa sababu kwanza harusi yenyewe hajataja kwamba moja kwa moja ni Yesu Kristo, kwa ni picha ya harusi ya Bwana ya Yesu Kristo ambayo itafanyika katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 19. Ndio ile harusi inafanyika. Kwa hiyo anaiongelea katika taswira. Lakini unaona taswira ndio hiyo hiyo, mtu ambaye hajavalishwa vazi la harusi, na huku tunasema Mungu amevua, anatuvua mavazi ya matendo yetu machafu, anatuvalisha mavazi ya haki. Unaona kwamba ni kitu kimoja hicho hicho. Mstari ule wa 12 anasema akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa, maana yake akapaniki huyu mtu. Mfalme akamwambia mtumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkatupe katika giza la nje, ndiko kutakako kuwa na kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Tunaongelea habari za mavazi, ni habari za uteule, ni utukufu, ni wokovu. Kwa hiyo tunaendelea tuendelee kuongelea habari za mavazi haya. Lakini pia twende katika tunaona kwamba vazi katika muktadha huu ni habari za wokovu, kutupeleka mbinguni. Unajua wokovu unafanya kazi moja kubwa. Unatupeleka mbinguni. Basi.
Lakini kuna mambo mengine ambayo nje ya wokovu tunapookolewa hatuishi. Wokovu ni kama kuzaliwa. Ni tukio la mara moja. Baada ya hapo kuna vitu vinaendelea katika maisha yetu ya kila siku, kila saa. Anasema mtu asiyejitwisha msalaba wake kila siku anifuate hawezi kuwa mwanafunzi. Kuna kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Vazi pia linatupa mbali na wokovu linabeba maisha yetu ya Ukristo ya kila siku na utakaso wetu na kazi yetu. Kwa mfano, tusome katika kitabu cha mbali na kuwa ni taswira ya wokovu, ni taswira pia ya kazi zetu, maisha yetu, ya Ukristo wetu. Hem, tusome katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 59. Isaya 59. Isaya 59. Biblia inasema Isaya mlango ule wa 59, tusome mstari ule wa 17. Tuseme moja, anasema hivi. Isaya 59:17 anasema akajivika haki kama derea, derea ndo dirii ile. Akajivika haki kama dirii kifuani na chepeo cha wokovu kichwani pake, akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye akavikwa wivu kama joho. Unaona kwamba mavazi yaliyovalishwa ni kama yale ya kuhani. Kuna joho, kuna chepeo, chepeo ambayo ni hatujaisoma pale vizuri, lakini kuhani lazima alikuwa anavalishwa kama kofia. Alikuwa na kofia. Anasema akavikwa, lakini anakuwa anaitohoa kuwa matendo zaidi. Anasema anavikwa vazi la ya kisasi. Mavazi ya kisasi na wivu. Nani anakumbuka Yesu? Mkristo wa leo, huyu ni Kristo, alikuwa anaongelea habari za Kristo. Mkristo wa leo tunatakiwa tuwe na wivu wa Bwana. Yesu alipofika kwenye kanisa kwenye hekalo la Yerusalemu, kwenye Yohana mlango wa pili, akakuta wanafanya vitu vichafu, wanafanya biashara humo, wanafanya nini? Alifanya, mnakumbuka, aliwapindua pesa zao, akafanya nini, akawatawanya, akafanya nini? Biblia inasema imeandikwa kwamba wivu wa Bwana utanila. Imetupasa kuwa na wivu wa Bwana. Hatutaki kuwa na husuda, lakini tuwe na wivu wa Bwana. Yaani ukiona mtu anakanyaga neno la Mungu, anakuambia ndio kuhani, alafu anafanya kazi za uchawi uchawi, anakuambia ni kanisa, lazima ujisikie vibaya. Uwe na wivu wa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba unaweza kusema sasa maana yake nini? Hem, tusome ule mstari tuelewe. Akajivika. Tunaongea habari ya vazi. Ukiwa Mkristo lazima uvikwe mavazi ya wivu wa kazi ya Mungu. Uvikwe mavazi ya kisasi. Kazi ya kisasi ni ya Mungu, by the way. Lakini na sisi kama wahukumu, kuna watu, kwa mfano tunatakiwa tuombe Mungu alipe kisasi watu wanaofanya uovu. Awaokoe wakataa, awachukulie hatua, lakini sio kwamba awaache tu. Kwa mfano leo hii ukisikia kuna jambazi lilikuwa linaua watu, siku ukasikia limekamatwa, utajisikia raha. Manake ulikuwa na moyo wa kisasi. Wa kisasi dhidi ya uovu. Tunapokuwa vazi la wokovu, vazi la Kristo, lina mbali na kuwa ni vazi la wokovu, pia ni vazi la utakatifu. Vazi la utendaji wa kazi ya Mungu. Tuende katika kitabu, tuende kwenye Agano Jipya, tutakuwa tunaelekea kufunga. Tuende kwenye Agano Jipya kwenye Waefeso pale tulishahubiri pale kidogo tu. Tuangalie ile mavazi. Efeso 6 anasema hivi. Waefeso mlango ule wa 6. Biblia inasema mstari ule wa 13 mpaka 17 anasema hivi. Sema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Tunapovalishwa mavazi ya Kristo, tunavalishwa silaha. Tunapokuwa tumekuwa makuhani na kuvaa mavazi ya kikuhani ya Kristo, ni tunavalishwa na silaha. Silaha ni vita. Paulo anasema nimevipiga vita vile vizuri. Sasa hivi ushawahi kuona mtu anapiga vita alafu hana silaha? Atakuwa hana maana sasa. Atapigwa kirahisi.
Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli. Kujifunga kweli ndio kuvaa huko. Kama mtu labda unajifunga kitenge, unajifunga taulo, unajifunga mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Unaona ile vazi la dirii au derea. Na kufungiwa miguu iliyo tayari, hilo linaongezeka sehemu fulani kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Tulishaona kulikuwa kuna ngao kifuani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo, kofia. Kuhani alikuwa anavaa kofia, chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unaona kwamba wokovu, mavazi ya Kristo tofauti na mavazi ya kuhani, inatuvalisha silaha, inatuvalisha mavazi ya kushindana. Mkristo asiyeshindana na chochote kile si Mkristo kimsingi. Mkristo asiyeshindana na chochote, asiyeshindana na uovu, asiyeshindana na uovu wa watoto wake, asiyeshindana na uovu wa moyo wake, sio Mkristo. Ni kama Wakristo wote mnaoona ambao ni sijui, labda ni anasema ni uvuguvugu, si moto si baridi. Yaani hujui yuko upande gani. Sasa Mungu anataka tuvae. Mtu ambaye habebi upanga wa roho ambao neno la Mungu, habebi, hajifungi mkanda wa kweli kifuani. Wakristo ni wamejaa uongo kabisa. Ni waongo. Yaani akikupa maneno matano manne ni uongo, moja ndio inaweza kawa ni la kweli au sio kweli. Ni vitu vya kusikitisha, lakini Mungu anatutaka tuendelee kumfanana, kumkaribia. Anasema kweli, maneno yenu yawe kweli kweli, ndiyo ndiyo, sio sio, na yanayozidi hapo yanatoka kwa yule mwovu. Lakini leo Mkristo anaongea kauli ndio, huwezi kujua kama ndio ndio, kweli unafikiri labda sio kweli. Yaani huwezi kumjua amesimamia wapi. Na ukiwa mtu wa kusema ndio na kweli unaonekana kama mtu sio wa kawaida, kama hajaokoka fulani. Huyu ni wa mwilini huyu. Lakini yule unajua bana, huyo anaonekana ameokoka. Yesu alikuwa anaenda moja kwa moja. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yaani huwezi kuniambia kwamba hapo alikuwa anaenda hivi hawa Wakristo wenye kuamini katika kila kitu, wameamini katika miungu, wanaamini katika mapicha, katika masanamu, wanaamini katika kila kitu. Je, wameokoka hawajaokoka? Ah, sijui, labda Mungu. Yesu alisema hapana, hawa mimi jina lao nawaambia baba yao ni Ibilisi moja kwa moja. Mungu anatutaka tuseme kweli kama ilivyo. Mavazi ya vita. Twende katika hoja nyingine moja. Inasema kama kuhani tunabeba. Maana tumeshaona sisi ndo makuhani wa Kristo katika Agano Jipya. Kama kuhani tunabeba rehema na hukumu. Vyote viwili. Rehema ni msamaha. Tushaona kwamba mizani ya Mungu iko kulia na kushoto. Mungu ana vitu vingi, ana tabia nyingi, ana vitu vingi ambavyo mwanadamu hatuvielewi vingi. Lakini katika upana wake ana rehema na neema upande mmoja, alafu ana hukumu upande mwingine. Na bila hivyo na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Penye kustahili neema tufanye neema. Kuna watu wengine hawana neema hata kidogo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa asikuonyeshe kama anakuchukia, lakini akawa hakusaidii kwa lolote, hana neema moyoni. Hapana. Mungu anasema pale nitakapo mhukumu mtu kama Yuda Iskarioti, yani namhukumu moja kwa moja kwa hukumu. Lakini na rehema ni nyingi kwa wampendao na kwa vizazi mpaka vizazi. Tusome mstari mmoja tu, mstari twende pale kwenye mstari wa twende kwenye Kutoka tena. Kwa hiyo tunaangalia kwamba sisi kama makuhani, kama ambavyo kuhani wa kale alivyokuwa, sisi makuhani wa Agano Jipya tunabeba nini? Tunabeba vitu viwili, hekima, amini, rehema, na tunatakiwa tufanye tubebe rehema na hukumu. Mstari ule wa 12 anasema hivi. Mstari wa 12 anasema hivi. Nawe utavitia vito viwili juu ya vipande vya mabegani vya hiyo naivera, viwe vito vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli, naye Haruni atayachukua majina yao mbele ya Bwana juu ya mabega yake. Huyu mtu anawabeba watu. Huyu anabeba rehema, anawapeleka hao watu makabila 12 ya Israeli kwa Mungu, kuhani.
Lakini tunamuona pia kwamba katika mistari inayofuata, tusome mstari wa 29 kwa mfano na wa 30 anasema hivi. Hapa anabeba rehema. 29 anasema hivi. Sema na Haruni atachukua majina ya wana wa Israeli katika kifuko cha kifuani ambayo ndio tunaona ni dirii cha hukumu juu ya moyo wake. Hapo kuna hukumu hapo. Anawabeba katika rehema, anawabeba katika hukumu. Na hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kuwa ukumbusho mbele ya Bwana, mbele za Bwana daima. Na anaendelea anasema mstari wa 30, nawe utie hizo Urimu na Thumimu, tulisha kuzigusa lakini tutazisema tena. Tuliona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza lakini tutasema tena huko mbele. Urimu, anasema Urimu na Thumimu ilikuwa ni njia ambazo ni kama Biblia, ni kama Mungu, ni sehemu ambazo Mungu alikuwa anaongelea na anakutana na watu wake, anatoa sauti zake. Anasema katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu. Huyu ni kuhani ambaye anatakiwa kupatanisha watu lakini pia anatoa hukumu. Anatoa hukumu. Na tusome sehemu chache chache kidogo kwenye Agano Jipya tuone maana Mungu anasema tunabeba vyote viwili. Tusome kwenye Wakorinto wa pili tu, tulikuwa tuna sehemu nyingi lakini tusome sehemu moja. Korinto wa pili 5:15 16. Korinto wa pili 5:15 16. Sikiliza anasema hivi. Korinto wa pili, sikiliza maneno mazito haya. Korinto wa pili 5:15 na 16 anasema hivi. Tena alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasio hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata limekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa njia ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa njia ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Ilikuwa naona mstari ngoja niangalie vizuri. Twende mstari wa 18 pale pale. Bado tunaende, inabidi niende mbele za. Sema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, aliyetupa huduma ya upatanisho. Kama kuhani alikuwa anapatanisha watu, tuna jukumu. Tunapopeleka injili tunawapatanisha wanadamu na Mungu. Tunapopeleka injili tunawapatanisha wanadamu na Mungu. Naomba niguse mistari ya kwenye Mathayo ambayo inasumbua watu, japo itahitajika kufundishwa kama somo la kujitegemea, lakini tuiguse hapa ili kusudi somo lisiondoke bila kukamilika. Tuende katika tunaona kwamba tunaongelea habari za upatanisho kama alivyokuwa anapatanisha kuhani mkuu watu wake na Mungu. Lakini tuangalie pale sehemu nyingine anasema katika Mathayo 10 katika Mathayo 16, twende Mathayo 16 na Mathayo 18. Mathayo 16, Mathayo 18. Mathayo 16 anasema hivi. Haya ni maneno kidogo mazito kwa mtu ambaye anapenda kujua kweli. Tusome ule mstari wa 19 anasema hivi. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Unajua funguo za ufalme wa mbinguni tumepewa sisi. Makatoliki wanakuambia amepewa papa. Vitu ambavyo havina uhusiano kabisa. Ukisoma kilicho kinatokea huko juu mpaka hapa na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa, utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa tuangalie, je, alikuwa anaongea na watu gani? Hem, twende kwenye mstari wa 18. Mstari wa 18, mlango wa 18 na mstari wa 18. Mathayo 18:18. Angalia anasema amini amini nawaambia. Alikuwa anaongea na watu ngapi? Wengi. Nawaambia yeyote anasema yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Anasema mtakachokifunga duniani mbinguni kimefungwa. Mtakachofungua duniani na mbinguni. Na anasema watu wengi. Lakini wanakuambia hizo funguo ziko Roma zimefungiwa anazo papa. Mungu hawezi akawa dhalimu namna hiyo hata siku moja. Anaongea na watu wengi. Leo hii mtu hawezi akaenda mbinguni bila mtu kuchukua neno la Mungu na kutoka jasho na kufanya nini akaenda akamhubiria injili. Ndiko kumfungulia mlango wa mbinguni. Na unaweza kusema Labda kwa mfano sina muda wa kwenda huko lakini niongeze kidogo. Ukisoma kwenye Mathayo 10, Yesu aliwatuma wakapeleke injili wale 12. Anasema mtu atakapowapokea amani itamwijilia. Atakaye wakataa kunguteni mavumbi ya miguu yenu, anasema atakuwa na hukumu kuu kuliko ya watu wa Sodoma na Gomora. Maana yake huyo mtu atakuwa amefungiwa tayari. Kule tu kukataa kuwapokea. Kwa hiyo sisi kama kuhani.